Risala za rambirambi zimeendelea kutolewa kwa familia ya gavana wa Nyamira John Nyagarama aliyefariki mapema hii leo. Nyagarama alifariki katika hospitali ya Nairobi ambapo amekuwa akipokea matibabu kwa muda. Kama anavyotuarifu Chemutai Goin, mipango ya mazishi ya marehemu tayari imeanza.
Ni katika chumba hiki cha kuhifadhi maiti ya Lee ambapo mwili wa gavana wa Nyamira John Odero Nyagarama umehifadhiwa huku shughuli za kuandaa mazishi yake zikianza. Gavana Nyagarama mwenye umri wa miaka 74 alifariki alfajiri ya leo baada yake kuugua kwa muda, ripoti zikiarifu kuwa Nyagarama amekuwa akiugua, hali iliyosababisha kulazwa kwake mara nyingi hospitalini. Aidha, alipothibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa COVID-19, hali yake ikadorora na akalazwa chumba cha wagonjwa mahututi ambapo alikata roho. Rais Uhuru Kenyatta ameongoza taifa kumwomboleza gavana huyo aliyemtaja kama kiongozi shupavu aliyewatendea wote haki, akimtambua haswa mchango wake katika sekta ya majani chai. Naibu Rais William Ruto naye akimtaja kama bingwa wa ugatuzi aliyeleta mabadiliko na maendeleo, huku kinara wa ODM Raila Odinga ambaye amehudumu naye katika chama hicho akisema amempoteza rafiki ambaye walishirikiana kwa karibu kufanikisha ugatuzi. Jaji mkuu anayeondoka David Maraga ni jirani ya mwenda zake kule Nyamira akisema taifa limepoteza kiongozi ngangari, Nyagarama akikumbukwa na wengi. Baraza la magavana likiongozwa na Wycliffe Oparanya limetangaza kuhuzunishwa kwao na kifo cha mwenzao waliyemtaja kama kiongozi wa kujitolea, wakiorodhesha baadhi ya maendeleo aliyofanikisha.
Where the governor assumed office in 2013, the county had only one theater. Today, the county has 6 theaters stationed at the sub-county hospitals.
Waziri wa masuala ya ndani ya nchi Daktari Fred Matiang'i aliyefika katika hifadhi ya maiti ya Lee pindi baada ya habari za tanzia akisema kuwa jamii ya Gusii imeondokewa na kiongozi.
He was such a decent man, and he was everyone his father and everyone his elder. A very nice man who, very calmly consulted everyone, never raised his voice, and fostered a very strong sense of unity in the county.
I wish to add a word of caution that COVID-19 is real, it is in our midst, and therefore I want to encourage Kenyans to observe the guidelines provided by the Ministry of Health. Pray to God that the family of my brother, my colleague, Governor Nyagarama, will find solace and comfort in God, and that our prayers are with them.
Naibu gavana wa kaunti hiyo ambaye amehudumu na Nyagarama tangu mwaka wa 2013 na atakayechukua nafasi yake kwa muda uliosalia akieleza uchungu wake, kwani ilhali magavana wengine walivurugana na manaibu wao, wao walifanya kazi kwa pamoja.
He's been my friend for the last two terms. We have been together. We take this time to request our people to be calm and while we arrange and we be updating them now and then.
Mipango ya mazishi yake inaendelea.
This is a man I've known for over 50 years. We became governors the same time, the same date, and I am sad because this was a great man.
Date for the burial is being discussed together with the members of the family and the Council of Governors and other government leaders. So as soon as the date is arrived at, we'll be able to communicate.
Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.